Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, basi nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Ukifanya hivyo manake utakuwa umejiunga katika familia ya Mnyasa Media. Bwana, kubwa ambalo mtazamaji wa Mnyasa Media nakuletea hivi sasa ni kuhusiana na kombe la CRDB Bank Federation Cup ambalo linaendelea kulindima hapa nchini. Hapa nakuletea mchezo ambao umetoka kutamatika kati ya Azam FC dhidi ya Mbeya City. Yaani timu ya ligi kuu ya NBC Premier League ikicheza na timu ambayo inatafuta nafasi ya kurejea katika ligi kuu ya NBC Premier League. Katika mchezo huo bwana, Azam FC ililazimishwa sare ya 1-1 katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Azam Complex Chamazi, na hatimaye kulingana na kanuni na sheria za CRDB Bank Federation Cup ikalazimika kupelekwa hatua ya mikwaju ya penati, yani unapiga 5 na mwenzie anapiga 5. Sasa katika hatua za changamoto ya mikwaju ya penati, Azam FC bwana imeweza kuondolewa nje katika mashindano haya ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba endapo unakuwa mshindi wa kombe hili la CRDB Bank Federation Cup, manake unakata tiketi ya moja kwa moja ya kucheza hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika kama ambavyo imezoeleka. Lakini hivi sasa Azam FC wameweza kuondoshwa kabisa katika mashindano haya ya CRDB Bank Federation Cup katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe unadhani Azam FC imefeli wapi? Na ukizingatia kwamba Azam FC pengine wengi walitarajia labda ingefika hatua hata ya fainali kama ambavyo imezoeleka, lakini safari hii inaondoshwa ya hatua ya 16 bora katika CRDB Bank Federation Cup, kombe hili pendwa kabisa hapa nchini, na kwa wafanya Azam FC waweze kubakia kwenye kinyang'anyiro tu cha ligi kuu ya NBC Premier League, japo na kwenyewe sio mchezo, maana Simba na Yanga wanachuana vikali kwenye kuhangaika namna ya kutoa kombe hili la ligi kuu ya NBC Premier League. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha maoni yako, tuambie kwamba Azam FC ambayo imeweza kutoa draw na Simba kwenye mechi ya hivi karibuni katika dimba la Benjamin Mkapa na inashindwa kusonga mbele dhidi ya Mbeya City. Azam FC wamefeli wapi na Mbeya City wamewini wapi? Japo unaambiwa mpira siku zote unakuwa na matokeo ya kikatili. Hivyo Azam FC wameweza kupata kali ya mwaka kuondolewa katika mashindano katika uwanja wao nyumbani kwenye kombe pendwa kabisa la CRDB Bank Federation Cup katika mtanange ambao umetamatika na Azam FC kuondoshwa katika mashindano hayo ambayo yameweza kutamatika kwao Azam FC na Mbeya City kusonga mbele zaidi kwenye kombe hili la CRDB Bank Federation Cup na Azam FC kuweza kuondolewa kwenye mashindano haya ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Mtazamaji wa Mnyasa Media, shukrani sana, endelea kubaki nasi, lakini kubwa ni dabi ya Kariakoo ambayo bila shaka unaifahamu inaenda kufanyika tarehe 8 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo baki nasi Mnyasa Media ili tuweze kukuletea dondoo zote na maoni na uchambuzi na maelezo ya mashabiki wa timu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga. Sisi tutakuletea hapa moja kwa moja na wewe utapata kilicho bora hapa hapa Mnyasa Media. Kubwa ni kusubscribe channel yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Ukifanya hivyo basi hayo yote yatakufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Baki nasi na uendelee kuwa mwanafamilia wa Mnyasa Media.